Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, kukaribishe tena katika kipindi pendwa cha Nyota Zenu. Kama ilivyoada basi studioni unakuwa nami naitwa Nor Isa wa Sleman, pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Siku zote bwana huwako sei, anakujuza mambo mengi sana katika masuala mazima ya nyota. Na kwa kuanza basi, kama ilivyoada ama kawaida yake, bingwa huyu anaanza kukupa utabiri wako wa wiki. Kama hata kidole chako, haijalishi umeshika kipi, kama umeshika kidogo ama umeshika pete ama umeshika cha katikati ama umeshika cha shahada au gumba, kila ulichokishika atakupa utabiri wako. Mambo yako vipi katika wiki, utapata, utakosa, utafanikiwa ama utadorora. Msikilize kwa uzuri kabisa ili akupe mwangaza ama akupe njia wa kutambua utabiri wako wa wiki. Karibu sana Maalim.
Kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza na utabiri wako wa wiki hii ambao utakupa mwongozo wa mambo yako yote ambayo unataka kuyafanya katika kipindi cha wiki nzima, kwa maana ya kwamba kuanzia siku ya leo mpaka katika kipindi cha muda wa siku 7 kutoka leo. Sasa utabiri huu kawaida yetu huwa tunashika kidole. Sasa shika kidole chako chochote, aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Kwa hiyo kidole chochote cha mkono wowote, aidha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, ili niweze kukupa utabiri wako ambao kama nilivyosema utakuwa ndio mwongozo wa mambo yako ambayo utakayokuongoza katika wiki hii. Leo tunaanza na kidole gumba. Kama ikiwa umeshika kidole gumba ambacho ndo hiki, kama umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba mambo madogo madogo na vikwazo usivyovitarajia, yale mambo madogo madogo na vikwazo ambavyo usivyovitarajia kwenye mambo yako vinaonekana ambavyo vitakunyima nafasi ya wewe kuwa na furaha. Kuna mambo madogo madogo au vijimambo vidogo vidogo na mambo ambayo hukuyatarajia vinaweza vikakunyima furaha katika mambo yako, lakini hata hivyo bado unaweza ukashirikiana na mwenzako. Ni vizuri tu ukashirikiana na mwenzako, usiache ule ushirikiano wako, jaribu kushirikiana na mwenzako. Na unahitaji kuwa na utulivu katika kipindi hichi ambacho kuna mambo mengi yako mbele yako. Hii ni wiki ambayo kuna mambo mengi sana ambayo yako mbele yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na utulivu wa hali ya juu kabisa katika kuweka mambo yako yakae vizuri. Umaarufu unaopata katika shughuli zako unaweza ukakuingiza katika matatizo makubwa sana. Ule umaarufu ambao unaopata wewe hivi sasa katika shughuli zako, unaweza umaarufu huo usipoutumia vizuri ukakuingiza katika matatizo makubwa sana. Kwa hiyo uwe makini sana na huo umaarufu ambao uliokuwa nao. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Ikiwa umeshika kidole cha shahada ambacho ni cha pili, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki njema kwako. Hii ni wiki njema sana kwako. Yale mashaka yaliyokuandama kwa muda mrefu sasa yatapata ufumbuzi. Kama ulikuwa na mambo ambayo yamekusakama kwa muda mrefu, hivi sasa mambo hayo yatapata ufumbuzi wa hali ya juu kabisa. Na vile vile mambo yako yatakwenda kama ulivyotarajia hapo awali. Kama ulikuwa mipango ulikuwa umepanga, au ulikuwa na shughuli zako ulikuwa umepanga, basi zitakwenda kama ulivyotarajia hapo awali. Mipango iwe ya kikazi, iwe ya kibiashara, au yawe masuala ya kisafari au mambo ya kimapenzi, basi yatakwenda vile vile ambavyo ulikuwa umepanga. Lakini uwe makini sana katika wiki hii, kwa sababu muda mwingi utakaotumia kutoa maamuzi hautakuwa na maana kwa upande wako, na huenda ikakuletea matatizo ambayo yatakuwa sio ya lazima. Ule muda mwingi utakaotumia katika kutoa maamuzi huenda usiwe na maana kwa upande wako, na unaweza ukapata matatizo ambayo yasiyokuwa ya lazima. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole cha kati ambacho ndo kirefu kuliko vyote, basi nikwambie tu kwamba huu si wakati wa kusikiliza majungu. Hii wiki ni wiki ambayo hutakiwi kabisa kusikiliza majungu. Jipange upya kuyakabili yale yanayoonekana kuwa kikwazo kwenye maisha yako. Lakini vile vile nikwambie tu kwamba kazi zako zitazaa matunda wiki hii. Kama ulikuwa una kazi unafanya au una mishughuliko unafanya au biashara unafanya lakini hazijaleta matunda yote, basi nikwambie tu kwamba kazi zako wiki hii zitazaa matunda. Halafu vile vile nikufahamishe tu kwamba hii haitakuwa wiki nzuri sana kwako kwa upande mwingine, haitakuwa wiki nzuri sana kwako kwa upande mwingine. Bahati ambayo ulikuwa unaitegemea au mambo yako ulikuwa unategemea, ile bahati ulikuwa ukitegemea, inaonekana kwamba itakumbana na vikwazo, lakini ni vyema ukabadilisha mwelekeo wa maamuzi ili uweze kujikomboa katika wiki hii. Ubadilishe mwelekeo wa maamuzi ili wewe mwenyewe uweze kujikomboa katika wiki hii. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba malengo yako hayatakuwa na nafasi sana katika wiki hii. Yale malengo yako ambayo ulikuwa umejipangia hayatakuwa na nafasi sana katika wiki hii, lakini ni vyema ukabadilisha maamuzi na kufikiria kufanya mambo mengine yanayoweza kubadilisha hali yako ya kimaisha au hali yako wewe vile ilivyo ya kuweza kuyabadilisha. Lakini nikwambie tu kwamba ni wiki njema ukijiandaa kwa maamuzi ambayo yanaweza kukuvuruga. Nitarudia tena hapo, hii ni wiki njema, lakini ujiandae kwa maamuzi ambayo yanaweza yakakuvuruga katika mambo yako au kukuingiza kwenye mashaka. Lakini omba msaada pale unapokwama na walio karibu na wewe watakusaidia. Jaribu sana kuomba msaada pale ambapo unapoona kwamba hapa nimekwama, na wale ambao wako karibu na wewe basi wanaweza wakakupa msaada. Na mwisho, kama ikiwa umeshika kidole kidogo ambacho ndio kidogo kuliko vyote, basi nikwambie tu kwamba unahitaji kufanya mabadiliko mapema. Unahitaji wiki hii kufanya mabadiliko mapema yawe ya katika kazi zako unazofanya kwa ajili ya wengine, na zitakusaidia katika kujenga mahusiano mazuri sana. Yale mabadiliko utakayofanya basi yatakusaidia wewe kujenga maamuzi au kujenga mahusiano mazuri sana. Kuwa mwangalifu, uwe mwangalifu sana na misaada unayoendelea kuipokea, ile misaada ambayo unaletewa na watu wiki hii, jaribu kuwa mwangalifu sana na misaada hiyo, na ni vizuri ukaanza kujifunza jinsi ya kujiendeleza wewe mwenyewe. Usitake sana kupata msaada, jaribu kujifunza namna ya kujitegemea na namna ya kujiendeleza wewe mwenyewe kuliko kuendelea kuwategemea watu wengine. Kwa hiyo hii ni wiki ambayo unatakiwa wewe mwenyewe ujifunze namna ya kuweza kujisaidia na kuweza kujitegemea kuliko kuwategemea watu wengine. Huo ndio utabiri wako katika kipindi cha siku 7 kuanzia leo. Kwa hiyo utakiwafuata mambo hayo ambayo nilikuwa nimekueleza, basi mambo yako yatakwenda vizuri, na ukipingana nayo basi ujue kwamba unaweza ukapata mashaka au ukapata matatizo kulingana na hayo ambayo niliokuwa nimekueleza.
Baada ya kujuzwa haya na yale kuhusiana na wiki nzima katika utabiri wa nyota yako, mimi nakwambia hivi, usiondoke, sisi na wewe mpaka ufahamu mengi ambayo amekuandalia siku ya leo. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein atakuwa Mwanza tarehe 27 mwezi wa 5 2015 mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 2015. Na atapatikana Ndiamu Hotel, eneo la Kirumba, karibu na Victoria Prince Hotel, barabara ya uwanja wa CCM Kirumba, jirani na msikiti wa Shamsia, au piga simu namba 0767 14 83 39. Wote mnakaribishwa. Tumerejea tena, bado niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina anaitwa Noro Isa wa Suleiman. Anaendelea kutujuza. Jamani, kila mmoja ana tabia yake na kila mmoja ana ya kwake na kila mmoja ana mambo mengi ambayo mara nyingi anakuwa hayafahamu. Majina yana mambo, majina yana ukubwa wa vitu vingi sana. We mwambie tu mwanao matatizo, umempa jina kwa mapenzi kabisa, lakini jua umemwandalia shida katika maisha yake. Unapomwita mtoto shida, akipata shida usije ukashangaa, lakini kuna yule sikujua. Hukujua nini wewe? Hicho usichokijua ndicho unachomwekea mwanao asikijue hivyo hivyo. Hayo yote mimi nimekupa tu, lakini bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Yeye atakujuza leo herufi yako ya mwanzo ya jina lako ina maana kubwa sana. Na hakika unaweza ukawa hujui, lakini hata kama unajua, unajua kwa design nyingine, lakini yeye atakupa katika masuala mazima ya nyota. Unaita Abdallah, mtu una tabia gani? Una mambo yapi? Unapata vipi? Lakini ukitaka kwenda kuoa mwanamke yule anakutazama, Abdallah nimeambiwa ana hasira kweli kweli, kwa hivyo unajua jinsi gani naweza nikaishi na wewe. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika kipindi kilichopita tulimuona marehemu Sheikh Yahya Hussein, bingwa wa utabiri nchini, aliyekuwa bingwa wa utabiri nchini. Sasa hivi bingwa naweza nikasema ni mimi, yule aliyekuwa bingwa wa utabiri nchini na mtaalamu wa nyota almarhum Sheikh Yahya Hussein, akielezea mambo wakati wa uhai wake kuhusiana na herufi zile za majina. Nilipata simu nyingi sana, nilipata mambo mengi sana kutoka kwa watu, pongezi nyingi sana kwa maana ya kwamba Watu walifurahia kile kipindi na vile vile wakaniomba kwa maana ya kwamba kipindi hiki ambacho nitakachokifanya wiki hii nirudie yale ambayo aliyokuwa ameyazungumza bingwa huyu kwa upana wake au kwa kuyasasambua au kwa kuyadadavua yale maneno ili watu waweze kupata maelezo mazuri, kwa sababu wanasema kwamba alikuwa anatoa maelezo mazuri lakini alikuwa akenda haraka haraka, yale maelezo yalikuwa sio ya ndani sana vile ambavyo wao walikuwa wanataka yawe. Sasa wameniomba kwamba wiki hii, nyinyi ndio mmeniomba wiki hii kwamba nirudie tena kile kipindi au yale maneno ambayo huyu bingwa wetu alikuwa ameyazungumza ili uweze kuyaelewa kwa uzuri wake. Sasa alikuwa akizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya herufi yako ya jina lako. Kila mtu ana jina. Wewe hapo unaangalia una jina, yule ambaye alikuwa pembeni yako ana jina, yule ambaye yuko kule ana jina, na unamfahamu mtu kulingana na jina lake. Na jina lako linaashiria au linaonesha au linakufafanua katika kitu fulani au jambo fulani, bila ya kuangalia tarehe au kuangalia siku yako uliozaliwa, lakini lile jina tu peke yake linaweza kukuonesha kwamba wewe ni mtu wa aina fulani. Ukiona mtu anaitwa jambazi, basi anaweza kuwa huyu mtu ni jambazi kulingana na tabia yake. Ukiona mtu anaitwa mwema, anaweza kuwa ni mtu mwema kulingana na tabia yake. Ukiona mtu anaitwa shida, basi anaweza kuwa na matatizo yanamfanya. Ukiona mtu anaitwa sikitu, basi unajua kwamba huyu mtu mambo yake hamna kitu. Lakini herufi ya mwanzo ya jina inakupa utambulisho maalum. Kinyota tunasema kwamba ni msingi au ni basement, kwa sababu unapotaka kujenga nyumba lazima kwanza uanze na msingi. Msingi ukiwa mzuri, basi na ile nyumba itasimama vizuri, lakini msingi ukiwa mbaya, basi na nyumba yenyewe itakuwa na nyufa nyufa na mwisho wake inaweza ikaanguka. Kwa hiyo herufi yako ya mwanzo ya jina lako ambalo ulizaliwa au ulipewa wakati ulivyozaliwa ndiyo msingi wa namna wewe ulivyo. Kwa hiyo mimi ukija kwangu ukanambia mimi ninaitwa kwa mfano Nuru, naweza nikajua kwamba huyu Nuru kwa vile herufi yake ya mwanzo ni N, basi ni mtu wa aina gani. Sasa hili ndio somo ambalo marehemu mzee wetu alikuwa akijaribu kutufafanulia wiki iliyopita. Sasa nataka niliweke vizuri hapa ili muweze kulifahamu na wewe uweze kumjua mtu wako au nani au jirani yako au rafiki yako au mshirika wako kwa mujibu wa herufi yake ya jina, tabia yake ni ipi. Sasa tuanze na wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya A. Tutakwenda katika alphabet na nitajitahidi kwamba tumalize majina yote mpaka Z. Kwa hiyo tunaanza na herufi ya A, alphabet. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A, unaweza kuwa Abdallah au unaweza kuwa Anna au unaweza kuwa Angela. Sasa watu hawa wenye majina yanayoanzia na herufi ya A, hii A inawakilisha nyota ya punda na inawakilisha nyota ya punda, na ni watu wenye haraka haraka na pupa katika maisha. Kwa hiyo mambo yao ni haraka haraka na pupa katika maisha, na ni watu ambao wanapenda sana mambo makubwa, wanapenda mambo makubwa, wanajiamini sana, wenye uwezo wa kutimiza malengo yao. Kama akitaka kutimiza lengo lake analitimiza kwa vile anavyotaka, na ni mtu mwenye tahadhari, ana tahadhari sana katika mambo yake anayofanya. Kila analolifanya basi anakuwa na tahadhari ya hali ya juu sana. Alafu vile vile anakuwa ni mchangamfu, alafu ni mtu ambaye anapenda sana matukio na anapenda sana kuheshimiwa. Alafu vile vile anapenda mamlaka, lakini kwa upande mwingine ana kiburi na anakuwa ni mtu ambaye mwenye hasira. Kwa hiyo hawa ni watu wale ambao majina yao yameanzia na herufi hiyo ya A. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A, basi utajua kwamba wewe utakuwa ni mtu wa aina hiyo, kwa maana ya kwamba hayo maelezo niliyokupa basi yatakuwa ni maelezo yako. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya B, B inawakilisha nyota ya ng'ombe na ni watu wapole wenye majina ya B. Ukiwaangalia ni watu wapole, ni watu wanaopenda kazi, ni watu wanaopenda pesa, ni watu wanaopenda mapenzi, ni watu wanaopenda ujenzi, kwa maana ya kwamba wanapenda sana kujenga. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya B, basi wewe utakuwa ni mtu mkarimu sana, utakuwa ni mtu mwaminifu sana, alafu ni mtu ambaye unayependa kazi, lakini kwa upande mwingine utakuwa ni mtu jasiri, ni mtu shujaa, lakini mkatili vile vile. Ujasiri na ushujaa unao, Lakini ukatili upo katika vita, na pale unapotaka kulinda vilivyo katika himaya yako, kile ambacho kiko katika ile himaya yako, mali yako, watoto wako, nyumba yako, mpenzi wako, basi unakuwa mkatili kuliko maelezo. Manake unapokuwa wewe katika harakati hizo, basi unakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo hao ni watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya B. Herufi ya tatu ni herufi ya C. C, kama iko jina lako limeanzia na herufi ya C, kama uko unaitwa Clara au unaitwa Clement au utakuwa unaitwa Charles. Sasa hao watu wa C hawa ni watu wenye vurugu. Watu wenye vurugu, ni watu wanaopenda ndugu, halafu ni watu wenye kuchanganyikiwa. Mara nyingi huwa wanachanganyikiwa katika mambo yao, aidha ya kikazi au ya kibiashara, basi anakuwa anachanganyikiwa. Herufi ya C ni herufi ya mtu ambaye huwa anapenda kubadilika badilika. Anabadilika, mara sasa hivi yuko hivi, mara wakati mwingine yuko hivi au yuko hivi, yuko hivi. Maana ni mtu ambaye haeleweki eleweki. Halafu ni washindani na wanapenda kupigania malengo anayoyapenda. Akipenda jambo basi analipigania lile jambo mpaka mwisho wake. Na ni watu wabunifu, wabunifu sana katika mambo yao, na wanaopenda sana mawasiliano, kwa maana ya kwamba communication kwao ni kitu ambacho kikubwa sana. Na hii herufi C kwa sababu inatawala nyota ya mapacha, basi wao ni communicator. Wanapenda sana mambo ambayo yako katika mazungumzo. Hata ukikaa naye, ukizungumza naye, utakuta kwamba ni mtu ambaye mnazungumza mnazungumza, mambo haishi. Anapenda sana kuzungumza. Hao ni watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya C. Wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya D, ambayo ni herufi ya 4, hii D inawakilisha nyota ya K. Watu wenye majina haya ni watu wapole, halafu ni watu wenye kuchelewa kufanya mambo. Hata ukimwambia jambo lako basi atakuwa slow katika kulifanya lile jambo. Ni watu ambao aidha wanapenda wazee wao au wao wanakuwa na act kama wazee, kwa maana ya kwamba hata kama ikiwa mna mashauriano basi ukienda kwao wao wanaweza wakaleta sulhu au wakaleta suluhu ili mambo yako katika hali hiyo. Halafu ni watu ambao wanapenda cheo. Hii herufi ya D ni herufi ya mtu ambaye anayependa usawa, hataki kumdhulumu mtu, anapenda usawa. Halafu wanapenda sana kufanya biashara, ni watu wanaopenda kuamrisha. Akitaka jambo lake basi anataka aliamrishe lile jambo lifanyike katika wakati ule. Alafu ni mtu mwenye kupenda usafi, ukiwaangalia utawakuta saa zote wako clean kabisa. Lakini kwa upande mwingine basi ni watu wajeuri, halafu wanakuwa ni watu wenye msimamo. Hawa watu wenye majina ambayo yanaanzia na herufi ya D. Herufi ya tano ni herufi ya E. Hii herufi ya E ni wale wenye majina yanaanzia na herufi ya Edna au kina Esther. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kusoma, halafu wanapenda sana watoto, wanapenda sana maendeleo. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo, basi utakuwa wewe ni mtu mwenye roho nzuri, alafu mwenye mapenzi, alafu mwenye huruma, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi, alafu mchangamfu vile vile. Kinyume chake utakuwa ni mtu usiotegemewa au kigeugeu. Kinyume chake kwa maana ya kwamba mbele unakuwa ni unapenda mapenzi na huruma na unapenda uhuru, lakini kinyume chako wewe ni mtu usiotegemewa na ni mtu kigeugeu. Kwa hiyo kama ukiwa na mtu ambaye jina lake limeanzia na herufi hiyo, basi utajua kwamba hiyo ndiyo tabia yake. Ni watu ambao wanapenda kusoma, wanapenda watoto na wanapenda sana maendeleo. Herufi ya sita ni herufi ya F. F. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya F hiyo, kina Frida au kina Francis, basi ni mtu ambaye unasahau sahau sana katika mambo yako. Halafu ni mtu mwenye kupoteza poteza, unaweza kupoteza simu, unaweza kupoteza pesa, unaweza yani kupoteza poteza. Lakini vile vile una bahati ya kuweza kusoma mbali. Katika maisha yako utabahatika wewe kusoma mbali na pale ambapo ulipokuwa umezaliwa. Kwa hiyo kama iko jina lako limeanzia na herufi ya F, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye mapenzi. Una mapenzi makubwa, ni mtu ambaye una huruma, ni mtu ambaye una roho nzuri, alafu una uwezo wa kuwafariji watu. Mtu akiwa ana matatizo, basi unaweza kwenda kule ukenda ukamfariji yule mtu. Halafu vile vile ni mtu mwenye huzuni, lakini ni mzito katika kufanya maamuzi. Wakati mwingi unakuwa na huzuni, lakini mara nyingi unakuwa ni mzito katika kufanya maamuzi. Kwa maana kwamba jambo linapokujia wewe, basi unakuwa mzito sana katika kufanya maamuzi kuhusiana na jambo hilo. Hao ni watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya F. Kama iko jina lako limeanzia na herufi ya G ambayo ni herufi ya saba, basi Wewe herufi G inawakilisha ndoa, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye una bahati ya ndoa au utaoa haraka au utaolewa haraka. Kuunganisha, maanake hii herufi ni nyota ya mizani, maanake mizani ni ushirikiano. Kwa hiyo kuunganisha au ushirikiano, huwezi kufanikiwa mpaka ushirikiane na watu. Ni mtu ambaye unapenda sana kukaa vikao au kukutana na watu, lakini unafanikiwa sana au maisha yako yanakuwa mazuri sana au unafanikiwa, unafuzu baada ya kupata ndoa. Kama hivi sasa ikiwa hujapata mafanikio, basi ukioa tu mafanikio yanaweza kuja. Na herufi hii ya G ni ya watu wenye imani ya kidini. Maanake ni namba 7 hii, namba ya kiroho. Watu wana imani ya kidini, halafu wana nguvu zile za kiroho, waponyaji, vile vile wana kipaji cha kubuni na uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Alafu ni watu wenye hisia kali, ana hisia kali sana. Alafu vile vile ni watu wasomi, lakini wanapenda sana upweke. Akikasirishwa basi anapenda awe mpweke, awe pahali fulani. Lakini kwa upande mwingine ni watu wakaidi kukubali ushauri wa kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa ni mkaidi sana katika kukubali ushauri wa watu wengine. Hao ni watu wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya G.
Asante sana Maalim kutujuza mambo mengi tu kuhusiana na herufi ambazo umeanza nayo. Mimi na hakika Abdallah, lakini we Gardner, lakini we George, lakini we Gaddafi umepata kujuzwa mambo mengi sana. Tumewafahamu leo tabia zenu. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Na hakika na wewe unataka kujua herufi yako labda bado, usiondoke, baki hapo hapo.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai na nitakusaidia kuondokana na matatizo yako.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi kwa hakika kinachomgusa kila mmoja kwa nafasi yake. Hatuchezi na vitu vingi, herufi yako ya mwanzo na mambo mengine mengi tu, unapata kujua tabia yako na tabia ya mwenza wako. Tumerejea sasa, bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaanza na herufi ya H ambayo kuna Hassan humo ndani, lakini Hussein apatikana hapo, Hasna, Husna, wote tunataka kujua leo tabia zenu ziko vipi katika masuala mazima ya nyota. Karibu sana Maalim.
Haya, baada ya mapumziko sasa tuendelee na uchambuzi wa herufi za majina. Tunakwenda katika herufi ya 8 ambayo ni herufi ya H. Hii H inawakilisha nyota ya nge. Inawakilisha vile vile kupoteza. Watu wa H ni watu wenye kupoteza poteza au kupata tena. Unaweza ukapoteza alafu ukapata tena. Kama ulikuwa umepoteza mali alafu ukapata tena ile mali. Mafanikio katika maisha yao ni kitu cha kawaida sana. Na huo hawafanikiwi hawa mpaka watumie nguvu au kuwe kuna kesi kesi au kuwe kuna vurugu vurugu, ndio mafanikio yanakuja. Kwa hiyo H inawakilisha ubunifu, inawakilisha vile vile nguvu. Kwa hiyo wewe ni mtu mbunifu na ni mtu mwenye nguvu katika biashara na hupata faida kubwa kutokana na jitihada au bidii zako mwenyewe. Kwa hiyo jitihada au bidii zako mwenyewe ndizo zinazokuwezesha wewe kupata faida kubwa. Ni mtu ambaye una mawazo mengi, lakini kwa upande mwingine vile vile unaweza ukawa mchoyo au unaweza kuwa mtu mbinafsi kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya H au kuna mtu ambaye unamfahamu jina lake limeanzia na herufi hiyo ya H. Herufi ya 9 ni herufi ya I, maanake baada ya H halafu kuna herufi hiyo ya I. I kina Isa inawakilisha nyota ya mshale, na huyu ni mtu ambaye anabadilika badilika, halafu ni mtu mwenye kupenda sana safari, halafu ni mtu ambaye anapata mafanikio makubwa sana akiwa ugenini, sio kwake alikozaliwa. Anapata mafanikio makubwa sana akiondoka pale alipozaliwa akaenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo kama jina lako limeanza na herufi hiyo, basi unataka mafanikio, ondoka hapo kwako, nenda katika mji mwingine au mkoa mwingine au wilaya nyingine au kata nyingine, utapata mafanikio makubwa sana. Na mwenye herufi hii ya I ni watu ambao wanapenda sheria, wanapenda sana sheria, alafu ni watu wenye huruma, halafu ni watu wenye utu, na wakati mwingi kujiamini, wanajiamini sana wao wenyewe, Na ni wenye hasira za haraka. Akikasirika basi dakika moja tu tayari anakuwa na hasira za haraka, kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo ya I. Hiyo ni herufi ya 9. Kwa hiyo ni mtu ambaye unabadilisha badilisha, maana kubadilisha mambo. Leo umekwenda hiki, kesho umefanya kile, na kesho kutwa umefanya kile. Ya 10, herufi ya 10 ni herufi ya J. J ina kina Jackson hawa au kina Jasmine au kina Jamila. Hii inaashiria nyota ya mbuzi, nyota ya mbuzi, na inaashiria kuongoza. Huyo anaweza kuwa kiongozi au mwanasiasa mzuri sana. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya J, ingia katika siasa, na hiki kipindi ndio kipindi chako hasa. Ingia katika siasa na utaona mambo yako yanavyokwenda. Shughulika na masuala ya kibiashara, jaribu sana kuwa tafuta ukubwa. Usiwe wewe ni mtu wa chini chini saa zote, tafuta ukubwa. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo, basi utakuwa wewe ni mtu mwenye matamanio, ni mtu mwenye matamanio katika dhamira yako, ni mtu ambaye unatamani kwamba mambo yangu yaende katika hali fulani. Halafu ni mtu mkweli, halafu ni mtu mkarimu vile vile, halafu ni mtu mwerevu asiyekubali kushindwa, na hupata mafanikio makubwa sana kutokana na huo matamanio yake, ukarimu wake na uwerevu wake, basi hupata mafanikio makubwa sana. Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu, anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo, kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya J. Na herufi ya 11 ni herufi ya K. Herufi ya K, kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya K, kina Kelvin au kina Kasim, basi wewe ni mtu ambaye katika maisha yako utafuzu. Kama ikiwa hujapata mafanikio hivi sasa, usiwe na wasiwasi, utapata mafanikio na utafuzu, na utapata mafanikio hayo kupitia kwa rafiki zako au kupitia muungano wa ndugu zako au jamaa zako. Ukiungana nao basi unaweza kupata mafanikio makubwa sana. Na hii herufi inawakilisha nyota ya ndoo, nyota ya ndoo. Na watu hawa kwa upande mmoja wanakuwa ni watu wenye wajeuri, halafu wenye msimamo thabiti. Akiwa na jambo lake basi amesimamia, lakini vile vile anakuwa ni mtu mashuhuri, maana mtu anayefahamika sana, mwenye uwezo wa kuwashawishi na kuamsha hisia za watu. Anaweza kukaa pale akawashawishi watu na watu hisia zao zikaamka, na wana uwezo wa utambuzi ambao watu wengi hawana. Kama hujafahamu hilo, basi ujijue kwamba una uwezo wa utambuzi ambao watu wengi hawana. Lakini kwa upande mwingine ni mtu ambaye usiyeridhika na hali ya kimaisha. Kila ukikipata kidogo basi unataka upate kingine zaidi au upate zaidi kingine. Kwa maana kwamba unataka upate zaidi ya kile ambacho ulichokuwa umekipata. Ukipata 10 unataka upate 20, na ukipata 20 unataka upate 30. Sasa kwa leo tutaachia hapa. Tumezungumza hizi herufi 12, lakini kama ukusikia herufi yako wala usiwe na wasiwasi. Kipindi kijacho tutamalizia herufi zingine zile zilizobakia, na wewe utakuwa ni mmojawapo wa wale ambao wanaweza kujifahamu au kujua herufi yako ina maana gani na mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye. Huo utakuwa ndio msingi wako, au utakuwa ndio basement yako, au utakuwa ndio chanzo chako cha kuweza kujitambua. Na kama ikiwa hujitambui, basi kwa kupitia herufi yako ya mwanzo basi utaweza kujitambua. Huu kama nilivyowaambia ni mwendelezo wa elimu ambayo mzee wetu marehemu Sheikh Yahya Hussein alikuwa ametoa katika wakati wa uhai wake. Sasa watu walitaka nifafanue, na leo ndo nimeamua kuifafanua. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi chetu hiki katika wiki ijayo, ili uweze kukamilisha au uweze kujua wale ambao hawajasikia herufi zao, uweze kujua herufi yako ina maana gani na jina lako lina maana gani kwa watu wengine.
Mtazamaji wa Channel 10, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi na sisi leo kipindi chetu kizuri kweli kweli cha Nyota Zenu ndo kimetia nanga. Ulikuwa nami naitwa Nuru Isa Suleiman pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwenye kipindi hiki, hii ndio engine. Gari unaambiwa lazima nayo engine. Engine yetu ndio hiyo, inatujuza mambo mbalimbali ambayo mara nyingi tunakuwa tuyafahamu. Wewe ambaye ukuguswa kwenye herufi yako usikate tamaa. Wiki ijayo ataanza na wewe. Alamsik.